Majina yangu mimi naitwa Stefania Benjamin, lakini ni diwani viti maalum halmashauri yetu ya Geita DC. Sisi kama madiwani tumeshiriki pande zote nadhani, kwa sababu toka jengo limeanza mpaka sasa tunaendelea kushiriki, na bado sisi katika asilimia ambayo tunaitoa sisi kama madiwani, kuna asilimia inayotolewa upande wa UWT madiwani viti maalum. Tunaendelea kuchangia jengo hili ili kuweza kupata nafasi ya kuishi katibu wa UWT wilaya ambaye ni Angel Simwanza, ili asiweze kukaa kwenye nyumba za upangaji, kuepusha usumbufu na kadhalika.
Tunaona wilaya ya Geita mlichelewa katika zoezi hili. Mnadhani nini ambacho kilisababisha kuchelewa na mwisho wa siku mmeamua sasa kuanza kujenga nyumba za watumishi? Tuliona ujenzi wa nyumba katibu wa vijana na sasa tunaona ni katibu wa wanawake.
Upande wa kuchelewa ni maandalizi, sababu kila kitu kinapoanza kunakuwa na changamoto, na hivyo hivyo uongozi huwa unabadilika. Pengine kuna changamoto zilizojitokeza kati ya kiongozi aliyetangulia na kiongozi aliyepo kwa sasa, sababu yule aliyetangulia alianza msingi, lakini pia aliyekuja naye ameendeleza pale ambapo mwenzake aliacha. Kulingana na hali hiyo ndio maana tukachelewa, lakini hatujachelewa. Sisi wanawake tunayoweza na tunaendelea kupambana kufikia hatua hii tuliofikia. Nadhani ndani ya mwaka huu tutakuwa tuko mbali sana.